Dry and parched lands of Kenya's north. With these lands seemingly reeling from the effects of scorching sun, one may think that nothing good could come out of this vast wilderness. On the other hand, 8% of Kenya's landmass is under forest cover, with the government planning to increase it to 30% by the year 2032. Environmentalists have equated trees with lungs due to their ability to clean the air mostly by getting rid of carbon dioxide, usually released into the atmosphere by fossil fuels, mining, transport, among other sources. Pastoral communities are hard hit by climate change, where many of their livestock have died from the pangs of drought. However, the script is changing in northern Kenya, where age-old traditional environmental conservation techniques have started paying off. Thanks to the introduction of a multi-million carbon credit project being implemented in 14 conservancies in Isiolo, Samburu and Laikipia counties.
Tunajua kwamba kuna aina tofauti ya carbon. Tuko na blue carbon kwa upande ya mabahari, tuko na red plus carbon kwa upande ya maeneo za misitu, na sasa tuko na soil grass carbon kwa upande ya rangelands ama grassland. Na sana sana kwa sababu eneo hili la Northern Kenya ni eneo ya wafugaji, na inakuwa bora kama wafugaji wanaweza tunza ardhi yao, kwa sababu huu mradi inaangalia kutoa greenhouse gases from the atmosphere.
The techniques have gained traction due to their ability to remove carbon from the atmosphere, catching the attention of President William Ruto.
I am pleased to share encouraging news of an exemplary Kenyan project, which is the first and largest in the world, focusing entirely on soil carbon removals through sustainable grazing management. It is on course towards its inspiring target of removing up to 50 million tons of carbon dioxide from the ecosystem over the next 30 years.
Sisi Kimasai carbon sisi tunaita ngijepe. Hiyo sisi tunasema pesa ya ambaye ya ngijepe au ya hewa.
Imetoka huko nje kwa sababu ya hewa yetu ni mzuri na miti yetu ni mzuri na maconservancy yetu.
Kuona mapato ambaye haitoki kwa tourism, inatoka tu inakuambia tulisha mifugo yako vizuri, tunza eneo yako mzuri, hii alafu unapata mapato. Ni kidogo imeshangaisha jamii yetu ya Northern Kenya. Mara wanasema ni bonga points, mara wanasema sijui ni pesa ya hewa na mambo kama haya.
Locals were reluctant to embrace the project, but now they can boast of a new financial stream they have branded Pesa ya Hewa.
Mwaka wa 2020 waliweza kuuza tani milioni 3.2 ambaye iliwapatia zaidi ya bilioni 1.5 ambaye wanaendelea kugawa kwa sasa kuweka katika miradi zao za jamii.
Hii shule yetu ambayo imebenefit na hizo bursaries ni shule karibu 8, na zile pesa zimeenda kwa bursaries katika jamii tatu niliwaambia 1.5 kila shule ilipata. Alafu hii shule ya Samburu walitenga 400,000, kwa hivyo ni 3,900,000 ndio ilienda kwa bursary.
Tangu sisi tuanze hii project ya conservancy hatujawahi pata maji. Wakati tulipata hii pesa, saa hizi tuko na borehole ambaye tumeweka maji kwa lodge, tumejaza HQ vile vile. Hii project yote saa inaendelea, hatuna shida ya maji kwa sababu tumepata borehole moja.
With this carbon money, we are touching part of the wildlife here. They are benefiting because they have now water, they are now guaranteed of water. We used to lose many, many warthogs before the walls here. They go, they look on the deepest well that you saw today, they jump in because they want, and tomorrow you'll get 5 of them dead in one well. We have reduced the mortality, the deaths of those animals jumping on the wall because of water, because of providing this water.
Land use management plan is key for the soil to sequester carbon from the atmosphere. Carbon is stored in the soil through trees.
Huu mradi vile imedesainiwa ama vile imeumbwa ni mradi ya miaka 30.
Kwa hivyo jamii wakiweza kumanage ama kufanya hizo best practices yao, tuna hakika ya kwamba kuelekea mbele hii mradi inaweza kuwafaidi kwa miaka 30 zijazo.
The community has a grazing program where they graze their animals in a specific area for some time and later moves to a new grazing area. Anyone who grazes in areas where they are not supposed to, they pay a fine.
Grazing pattern tunapanga hata pia mifugo, unajua hatuwezi ishi na wanyama peke yake, tuko pia na mifugo. Iko patterns tunafanya rangeland. Mwaka huu wakati wa ukame watu wanakula upande huu, wakati mvua inanyesha wanakula upande hii.
Kama nyasi kama imemea kama ile kama hii, kuna laini tunatoa na kuna wareno wanatolewa wachunge hapo. Kuna mahali huwezi fuga. Ukipatikana unapigwa faini hapo, ama ukule mbuzi ama utoe ka pesa ndio usirudie tena kufuga mahali hiyo ingine. Na save save nyasi yetu ndio ifikisha mahali. Sasa ndio kama tunaona dalili ya mvua inakuja, tunaenda kukaa tunasema fungua sasa hii kila mahali, mali ikule hapo yote kwa sababu tunaona dalili ya mvua inakuja.
This means nutritious pasture for livestock and wildlife. This also means the soil conditions are improving. The soil is able to hold more water and it's able to withstand erosion when we have these floods within the landscape.
When good grazing management plan is followed, the ground is able to regenerate, unlike where no grazing plan is employed. By doing that, the soil is able to store carbon.
For 30 years, the expectation or the target we want to achieve is removal of 50 million tons of carbon dioxide from the atmosphere. This, if you can equate it to annual emissions of 10 million cars.
The community is paid basically for practicing good land use, their conservation efforts by not allowing cutting down of trees or overgrazing, among other practices.
Community wanafurahia kwa sababu alipata pesa na ajui ametoka wapi, wakasema Mungu ndio ameleta, kwa sababu ni anasema ni hewa, hatu hakuna kitu tumeuza.
We have just completed the verification of the carbon credits for 2017 to 2020. And so those ones are also ready to go to the market. We are selling at the international voluntary carbon markets through a partnership we have with the US.
The North is known for the wrong reasons like drought and insecurity, but with this project, it is evident that there is hope in the wilderness. Dan Kamburu, K24, Samburu County.